Kituo cha afya ambazo zimesaidia au zimepelekea mkajenga jengo hili, lakini daktari umetusaidia tena kutuongezea, mmenunua na nini nimesema ile ultrasound mmenunua wenyewe. Sasa mimi nafikiri huu ni mfano mzuri wa vituo vingine, maana hapa Dodoma vituo viko vingi, na hata vile vituo vingine vipya na wenyewe wangewapa maelekezo haya. Hawa ni mfano mzuri, kama hawa wameweza wenzetu wa Makole, kwa nini wengine wa Kizota, Zuzu washindwe, Chang'ombe washindwe? Mimi naamini kukiwa na usimamizi mzuri wa masuala ya fedha, kila kitu huwa kinaweza kwenda vizuri. Kwa nafikiri daktari, ni vyema sana mboreshe usimamizi mzuri wa masuala ya fedha kwenye hospitali zetu, maana wananchi wengi ambao wanakuja kupata huduma mbalimbali kwenye hivi vituo, na hasa kwa jiji letu la Dodoma kuna wakazi wengi huwa wanatoa fedha. Kwa zile fedha kutokana na huo mwongozo ambao mmepewa zinarudi tena kuboresha miundombinu ya vituo vyetu vya afya. Kwa nafikiri hili jambo ni zuri na litasaidia kupunguza adha ya kusubiri labda serikali kuu au kusubiri mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji ndio mletewe kitu. Wakati huo huo mwananchi anakosa huduma. Mimi nafikiri hili jambo ni zuri sana na mlisimamie vizuri ili hata kwenye maeneo mengine uboreshaji huu uweze kufanyika kwenye vituo vyetu vya afya. Ni jambo zuri sana sana. Sisi kama chama tunawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Daktari ambaye ni mkuu wa hapa, nikupongeze pia kwa usimamizi wako, endelea hivyo hivyo, maana kazi mnayoifanya hapa ni kazi inayohusu jamii moja kwa moja, ni kazi ambayo tunasema ni ya wito, maana ukiwa hivi hivyo kawaida huwezi kufanya. Lakini tunaendelea kuwaombea Mungu muweze kutekeleza haya vizuri, lakini pia muendelee kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Uambie pia hata wale ambao wako chini yako kwenye eneo la lugha, kwenye eneo la matamshi pia wawe vizuri, ili wananchi waweze kuja kwa wingi hapa kupata huduma. Mtu asikimbilie Benjamin, mtu asikimbilie sijui kule UDOM kuna hospitali, sijui asiende General, apate huduma hapa hapa. Ili muendelee kupata mapato, lakini huduma mbalimbali muweze kuziboresha katika maeneo yetu haya. Kwa niwapongeze sana sana. Miradi mingi ya afya kama wenzangu walivyosema, kama kasoro huwa zinakuwa ni chache, lakini mingi inafanya vizuri. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.